Fika Charawe pale nimekutana na watu wazima sana pale, wamefurahi. Kuna waliolia lakini wamelia kwa machozi ya furaha. Na kushukuruni sana, asanteni sana. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nitamke kwamba barabara yetu hii ya Jozani, Ukongoroni, Charawe hadi Bwejuu sasa imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Leo tumefurahika sana kwa uzinduzi wa barabara yetu hii ya Charawe Ukongoroni Bwejuu. Tumefurahika kwa sababu watu wa Ukongoroni, Charawe, Jozani ni wakulima, wengi wao ni wakulima, na uzuri wa mambo ni kwamba mkulima mahitaji yake ni kupeleka mazao yake sokoni. Hapo nyuma tulikuwa tunapata shida sana kwa kupeleka mazao sokoni. Tunaondoka huku kwa shida ya barabara, mazao yanaharibika barabarani, yanaharibika, tenga za tungule zinakuwa zinaharibika, barabara inateremka tu moja kwa moja, mazao yanafika kwa usalama kabisa. Na alhamdulillah, tumshukuru Mheshimiwa Mwinyi kwa utendaji wake. Kipindi hichi cha miaka 4 tumeona utendaji wake 100% kwa sababu miradi ambayo ilikusudiwa katika kipindi cha miaka 5 tunathubutu kusema kwamba kwa miaka 4 tayari imeshakamilishwa.
Kusema kweli, namshukuru sana Mheshimiwa wetu Hussein Ali Hassan kwa kutujengea barabara hii iliyokuwa na kiwango cha kutosha. Kusema kweli tumefurahika, na sio wakaaji wa Ukongoroni haswa haswa tumechoka na maneno ya hapa na pale. Watu walikuwa wakaja akaoa kwetu, wanatukana njia, wanasema si kwa hala kwa kukaa watu. Sasa hivi tunawauliza vipi, watu wakae au wasikae? Na sie ndio walikuwa wakaja wakatuoa huko na ndio wanakuja akachukua, lakini sasa hivi waendelee kutuchukua, maanake sasa hivi tuna barabara ya kiwango.
Kwa sababu barabara hii unavyoiona tokezea ukoloni ililimwa na wazee wetu, wamefeka mapanga, mindu, shoka, ulikuwa mwitu mtupu toka enzi ya ukoloni. Kwa hivyo kufikia leo ndo tunashukuru hasa kwa kuona kwamba leo tunapata barabara yenye kiwango. Tunashukuru sana na tunamuomba Mwenyezi Mungu, Dr. Hussein Ali Mwinyi ampe maisha marefu tena adumu katika uongozi wake. Na nawaambia wajumbe wa Baraza la Wawakilishi watutengulie sheria, Hussein Mwinyi aendelee na kazi, kwa sababu ni kijana shupavu, ni mtoto ambaye mwenye imani, ni mtu mwenye huruma katika nchi yake ya Zanzibar. Zanzibar yote imebadilika kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mimi namshukuru sana. Baada ya hayo nasema kwamba Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.